Takwimu zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei nchini waendelea kuimarika. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2020 umebaki kuwa asilimia 3.7 kama ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2020. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2020 imebaki kuwa sawa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2020. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 118.92 mwezi Februari 2020 kutoka 114.63 mwezi Februari 2019. Mfumuko wa bei wa mwezi Februari 2020 kubaki kuwa sawa kama ilivyokuwa mwezi Januari 2020 umechangiwa na kuongezeka na kupungua kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Februari 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Februari 2019. Kwa mfano, baadhi ya bidhaa za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Februari 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Februari 2019 ni pamoja na nyama kwa asilimia 1.6, samaki kwa asilimia 6.1, mafuta ya kupikia kwa asilimia 2.8, maharage kwa asilimia 9.3 na viazi vitamu kwa asilimia 4.2. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizopungua bei kwa mwezi Februari 2020 zikilinganishwa na bei za mwezi Februari 2019 ni pamoja na jiko la gesi la kupikia kwa asilimia 1.6, viatu vya watoto kwa asilimia 1.0, mafuta ya nywele kwa kina mama kwa asilimia 2.5 na gharama za huduma za burudani na starehe kwa asilimia 1.0. Mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2020 umeongezeka hadi asilimia 5.9 kutoka asilimia 5.7 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2020. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na nishati kwa inflation kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2020 umeongezeka kidogo hadi asilimia 2.2 kutoka asilimia 2.1 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2020. Sasa tuangalie mabadiliko ya bei kati ya mwezi Januari 2020 na mwezi Februari 2020 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2020 na mwezi Februari 2020 zimeongezeka kwa asilimia 1.1 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 0.4 kati ya mwezi Disemba 2019 na mwezi Januari 2020. Fahirisi za bei zimeongezeka hadi 118.92 mwezi Februari 2020 kutoka 117.60 mwezi Januari 2020. Kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2020 na mwezi Februari 2020 kumechangiwa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei ni pamoja na samaki kwa asilimia 2.9, matunda kwa asilimia 1.4, mboga mboga kwa asilimia 4.5, maharagwe kwa asilimia 1.2 na viazi kwa asilimia 4.5. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2020 na mwezi Februari 2020 ni pamoja na gesi ya kupikia kwa asilimia 3.2, mafuta ya taa kwa asilimia 3.2, mkaa kwa asilimia 4.3, dizeli kwa asilimia 2.8 na petroli kwa asilimia 1.0. Sasa tuangalie hali ya mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki ikoje. Nchini Kenya, mfumuko wa bei wa mwaka ulioishia Februari 2020 umeongezeka hadi asilimia 6.37 kutoka asilimia 5.78 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2020. Kwa upande wa Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2020 umebaki kuwa asilimia 3.4 kama ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2020.